Mkumbukeni mkewe Lutu. Remember Lot's wife. Naomba nipe kibali katika moyo wako, niseme nawe maneno haya. Neno hili aliliongea Yesu kutoka katika kinywa chake, na haongei na mkutano, anaongea na wanafunzi wake. Akawaambia wanafunzi wake, anaongea na wewe. Kumbukeni mkewe Lutu. Moja ya roho mbaya sana itakayoangamiza watu wengi wa Mungu sana, wa Mungu sana, ni kujisahau na kutokujali. Kujisahau ni nini? Kujisahau sio kusahau. Lazima utofautishe kujisahau na kusahau. Kusahau ni kupoteza kumbukumbu la jambo. Uliweka mahali ukapoteza kumbukumbu, hujui tena, ndiyo kusahau. Lakini kujisahau ni kupoteza maanani juu ya jambo lako muhimu. Unapoteza maanani. Kwa lugha nyingine, kupoteza umakini ndiyo kujisahau. Na Bwana anaposema mkumbukeni mkewe Lutu, hana maana tulipoteza ufahamu juu ya mkewe Lutu. Ana maana we need to take into consideration what happened to Lot's wife. Ina maana ni lazima tulitazame kwa makini lile lililompata mkewe Lutu. Sio kwamba tumemsahau, tunamwimba, tunamsema, lakini umaana wa tukio lililompata mkewe Lutu lina sehemu gani ndani ya maisha yako?
Tu es le véritable au-dessus.
Kanisa la Waebrania liliteswa na dhambi ya kujisahau pamoja na kutokutilia maanani, negligence.
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Mwandishi wa Waebrania ambaye hajajitaja anawaambia wale watu, tutapataje kupona tusipojali wokovu tunao, tumeushiriki, tunaujua. Lakini je, tatizo liko wapi?
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Tatizo liko kwenye umaanani, kutilia maanani. Maana yake ni nini kutilia maanani? Maana yake kuitunza ile thamani ya lile jambo ndani yako ibakie pale pale. Utunze, preservation of qualitative character.
Tu es le véritable au-dessus de tout.
Unatunza ile thamani ya lile jambo kama ulivyolipokea, ulitunze ile thamani.
Alléluia, amen. Alléluia,